Kwa hiyo kama unavyoona hiki kitambulisho kwanza kinakunjika tofauti na kile cha kwetu. Hata ukikifanya hivi kinakunjika, alafu kinarudi tena hivyo hivyo. Lakini pia hata aina ya materials zilizotumika, unaona hiki kimekuwa laminated locally na unaona kinaweza kinataka kuanza hata kufunguka. Vile vya kwetu havina vitu kama hivi, chenyewe kilivyo ni kigumu moja kwa moja na hakifunguki aina yoyote, lakini hili ni nylon ambalo linafunguka kabisa. Lakini pia kitu kingine ukikiangalia hiki kitambulisho hiki, hii mistari ya mwisho huku ya blue kwenye kitambulisho chetu chenyewe original cha mjasiriamali, hizi lines za blue, hii mistari ya blue hii inapita kwenye kitambulisho kote. Lakini hiki kama unaona upande huu wa huku, huu mstari wa blue hauzunguki, unaishia tu huku juu, unaelea hewani. Lakini hata upande huu pia unaelea hewani. Lakini hata namna ambavyo walijaribu kufoji vile vinembo vyetu vya hapa katikati vya taifa, wameshindwa na kuishia kukifanya kionekane kama kina rangi rangi za tofauti za kama njano njano hivi. Walichofanya ni kuchukua namba ile ile ya kitambulisho, kutumia namba ile ile ya kitambulisho chetu kutengeneza kitambulisho kingine ambacho sio halali. Kimsingi ni kwamba mtengenezaji huyu ameihujumu serikali. Amehujumu serikali kwa maana ya kuzalisha vitambulisho, mfano wa vitambulisho vya serikali kinyume na utaratibu wa serikali. Hii kitambulisho kile original cha mjasiriamali ni nyaraka ya serikali, ni moja ya nyaraka muhimu na za msingi za serikali. Hakitakiwi kutumika kwa mtu mwingine tofauti na aliyesajiliwa nacho, na hakitakiwi kutolewa kopi kwa ajili ya matumizi ya mtu mwingine katika namna yoyote ile. Hivyo basi, kutoa kopi, kuscan, kuprint kitambulisho hiki wewe ambaye sio mhusika wa serikali, kwa huyu aliyefanya vitendo hivi amehujumu serikali, na tayari tumeshamkamata na tunaendelea na uchunguzi zaidi kuona kama kuna wengine walikuwa wanafanya biashara za kuzalisha vitambulisho kama hizi na kuviuza kwa wajasiriamali, ili tuweze kuwabaini na kuwachukulia hatua stahiki. Lakini pia anaendelea kutoa rai kwa wananchi wa Urambo na Tanzania kwa ujumla kwamba vitambulisho hivi havipatikani kwa kila mtu. Vitambulisho hivi vinapatikana katika utaratibu uliowekwa na serikali, kwa maana ya vitambulisho hivi vinapatikana katika ofisi za watendaji wetu wa kata, watendaji wetu wa vijiji, watendaji wetu wa vitongoji, maafisa tarafa na katika wilaya zetu kwa maana ya ofisi za maafisa biashara wetu. Vitambulisho hivi havipatikani mtaani kwa kila mfanyabiashara wa stationery au maduka yoyote ama sehemu nyingine yoyote ile. Rai yangu ni kwamba wananchi tukawe waangalifu ili tusije tukaingia matatani kwa kukutwa na vitambulisho ambavyo sio vyenyewe. Vitambulisho hivi vinauzwa kwa shilingi 20,000. Hii shilingi 20,000 hununui, bali unakuwa umechangia. Ni changizo, unachangia shilingi 20,000 kwa sababu thamani ya kitambulisho hiki ni zaidi ya shilingi 20,000, lakini Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelipia pesa nyingine. Kwa hiyo sisi tunachangia shilingi 20,000 za kitambulisho hiki. Kitambulisho hiki kikiuzwa chini ya shilingi 20,000, mwananchi usikubali, na kikiuzwa zaidi ya shilingi 20,000 usikubali. Toa taarifa kwa ofisi yoyote ya serikali iliyo karibu na wewe, au hata kituo cha polisi, au fika kwenye ofisi za wilaya mara moja kwa msaada zaidi. Kwani ukikutwa na kitambulisho ambacho si chenyewe, kwa maana ya kitambulisho feki, utachukuliwa hatua wewe pamoja na aliyekupatia kitambulisho hicho. Tuepuke kutapeliwa. Madhara yatakuwa ni makubwa kwa maana ya sheria zitakazochukuliwa. Toa taarifa mapema, lakini pia zingatia kwenda kuchukua kitambulisho hiki katika ofisi za serikali tulizozieleza. Lakini pia baada ya kupatiwa kitambulisho halali cha serikali, utapatiwa pia stakabadhi inayoonyesha pesa halali ulizolipa na kupatiwa kitambulisho hiki cha mjasiriamali.
Hii ni operation ambayo ni operation endelevu kuhakikisha kwamba hakuna vitambulisho feki vinavyozagaa ama kuzalishwa ama kutumika katika maeneo yetu. Kwa sasa hatua ambazo tayari zimechukuliwa kwa hawa ambao wamekamatwa na vitambulisho hiki, kwanza tulijitahidi kuhakikisha kwamba tunaufahamu mtandao unaotengeneza vitambulisho hivi feki, ambapo mtandao huo tayari tumeshaukamata na huyo anayetengeneza vitambulisho hivi tayari tumeshamtia mikononi mwa polisi. Lakini hata hawa ambao wamekamatwa na vitambulisho hivi nao pia tumewatia kwenye mikono ya polisi ili kuhakikisha kwamba hatua stahiki zinachukuliwa, lakini pia uchunguzi wa kina unaendelea kufanyika ili kuvibaini vitambulisho vingine vyote ambavyo vinaweza kuwa vimezagaa ama vinatumika.
Nicolaus Barainga, mfanyakazi wa stationari hii ya Zengo Family Investment. Niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali, kuchapa barua, kupiga pasipoti na kutoa kopi ya hili lililotokea katika stesheni yetu. Kikweli mimi mwenyewe nimelipokea kwa huzuni, kwa sababu sikutaraji kama kitu hiki hapa kingetokea. Mteja anakuja na ile pale original ya mjasiriamali, anakuja kwa lugha ambayo unahisi kama unataka kumsaidia yeye, anakueleza kwamba bwana, naomba hii hapa original yangu nilionayo, kwa sababu mimi kule bwana kijijini nakupo sina nini ile ya kuvalisha, naomba unisaidie unitolee nini hii copy original, hii original nikiweke ndani kule, kakopi kakipotea basi nakuja natoa nyingine, kwa sababu kikipotea hii hapa 20 nyingine inakuwa ni tatizo.